Malaika ambao Mungu ametutumia, hatutaona tena malaika kama vile wenzetu waliwaona. Ni hawa watumishi wa Mungu ambao wametuambia neno la Mungu. Tubaki ndani ya Yesu, tusijitoshe ndani ya Yesu, sababu tukitoka ndani ya Yesu yatakayotupata ni madhara, nayo yatatupeleka jehanamu. Loti amekwisha kuponyoka lwa Sodoma, lakini anajitosha tena Soara, anaenda milimani, anaenda kuishi pangoni, pangoni pamoja na binti zake. Shetani akaingia binti zake, wakamlevya baba hao, wakazaa naye watoto. Niambie, walikuwa wajukuu au walikuwa watoto wake? Sijui sasa. Mungu atusamehe sana. Na hizo dhambi zinafanyika hata leo katika dunia hii ambamo tunaishi. Kusogea sogea kunaweza kuletea mtu madhara ya kutokuingia katika ufalme wa mbingu. Wakamupa pombe akalewa, mzee wa watu hakujitambua. Zile dhambi za Sodoma walisogea nazo mabinti zake. Mungu atuhurumie sana na hatuwezeshe tusitoke ndani ya Yesu, tutii neno la Mungu, tulifate, tutoke katika dhambi, tusikie neno la Mungu linatushauri namna gani katika safari ya kwenda mbingu. Mbingu ni nchi nzuri. Mbingu imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Mbingu walioshinda dunia na dhambi ndio watakaoingia katika ule ufalme. Tufanye nini? Tumwamini Yesu, tushike neno lake, tuliishi, tulitembee ndani kama vile neno la Mungu linatuambia. Tukiamini Yesu Kristo na kuacha dhambi zetu, tunakuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Kuona malaika siyo tiketi ya kusema nimekwisha kuacha dhambi. Wengi wanasema nilifunuliwa, niliona malaika akaniambia hivi, akafanya hivi. Je, alipokuambia uliacha tabia ambazo uko nazo, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono? Huyu alishikwa mkono. Loti alishikwa mkono. Yeye alikuwa mke wake ndio alishikwa wa pili na binti zake wawili, wote walikuwa kwa safari moja, na waliwaambia mjiponye nafsi yenu, jiponye nafsi yenu, jiponye nafsi yako. Yaani walitoka nyumbani walikuwa watu wanne. Malaika hakusema mjiponye, jiponyeni. Alisema jiponye nafsi yako. Yaani sasa aliambia kila mmoja. Ndani ya nyumba mnaweza kuwa watu 10, watu 5, watu 6, watu wawili, watu watatu. Na neno la Mungu linatuambia hawa walipata kibali sababu waliombewa na ndugu yao Abrahamu. Abrahamu ndiye alijua ile siri ya kwamba Mungu anaenda kuchoma mji wa Sodoma. Akaomba kwa ajili ya ndugu yake Loti. Naliuliza malaika maswali mengi, ikiwa unakutana Wakristo au watu fulani waaminifu utachoma? Akakataa mpaka watu 5. Hapakuonekana watu 5, kulionekana watu 4 tu. Na mwa wale watu 4 kulienda kutoka mwingine muasi njiani, wanamwambia usiangalie nyuma, ujiponye nafsi yako, ujiponye. Lakini mke wa Lutu kufika njiani akageuka akawa nguzo ya chumvi. Kanisani watu wengi wanaingia ndani ya kanisa na neno la Mungu linasomwa masikioni pa watu, linatuambia ya kwamba tuachane na dhambi, tufuate Yesu, tusitoke ndani ya Yesu, tumshike, tufuate nyayo zake, tena tumwakilishe hapa chini ya jua, wanaotuona waone Yesu ndani yetu. Je, unamwakilisha Yesu? Je, ungali ndani ya Yesu vizuri vizuri, au Umekwisha kutoka ndani ya Yesu. Ujiulize, umetoka ndani ya Yesu namna gani? Neno la Mungu ni amina na kweli, nalo linatuambia ukweli wake. Hili hili neno ndilo litahukumu kila mtu, sababu kila mtu amelisikia tayari. Dunia nzima neno la Mungu limehubiriwa sasa. Watu wamelisikia kwenye nyimbo, wamelisikia kwa wahubiri mbalimbali, wameangalia televizio, mahubiri mengi yamepita, waimbaji wameimba, wahubiri wanahubiri. Je, umekubali neno la Mungu likuongoze jinsi linavyosema? Au unaona hauwezi kuwa mvumilivu katika neno la Mungu, unafanya matakwa yako wewe mwenyewe? Loti, malaika anamwambia mwende mlimani. Mwenyewe alikuja kuwaokoa, aliwaonyesha njia, enendeni mlimani. Lakini Loti akaona kwenda mlimani nitalu. Mwenyewe alikuja lunguza nchi, njoo anamwambia aende mlimani, anasema unisogeze, nitaingia mwakale kamuji kadogo. Mungu atusamee. Kale kamuji kadogo kenye huko waimo unakabakia ndani, au unataka tena utoke kamwakale ka nchi uende mlimani kwenye utaenda kuta cha mtema kuni? Loti angebakia Soari, mabinti zake labda hawangemfanyia kitendo ambacho walimfanyia. Sababu ya kusogea sogea, mtu anaenda kukutana na balaa. Na leo Wakristo wengi wameacha msingi ulio bora, wamefata manabii wa uongo ambao wataenda kuwaongoza kuingia katika shimo la milele, lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndio wanawaambia kufanya hii haiko dhambi, ukivaa hivi haiko dhambi. Hakuonyeshe mwangaza wa kwenda mbingu, anataka uangamie. Na Biblia inasema wazi, atakayepotosha mmoja wa hawa, afadhali angefungiwa jiwe kwenye shingo atumbukiziwe kwenye kilindini mwa bahari. Mavalio yako, unajua umekwisha kuangusha wangapi kwa mavalio yako? Na huko nasema Mungu haangali yake mwili. Unaangusha wangapi? Mungu atusamee. Kwa maneno yako unaangusha wangapi? Kwa tabia ulio nayo unaangusha wangapi? Mungu atusaidie sana, tubaki ndani ya Yesu. Huku bondeni kuko mambo mengi,